Baluhya khubema esonono.
Hizi timu za leo sijui nitafanya aje. Hii Chelsea na Luton. Hapa ni Chelsea kichwa tu. Alafu Man U. Kemba za timu chirano za kichwa mali ambone. Nola inya nali omwindi inosi. Omwindi lunagenera khu wheelbarrow. Leo tu lazima muhindi atembelee kwa wheelbarrow yake ya Mungu. Na hii uchumi. Hebu nione Man U, Man U, Man U, Man U. Na Nottingham. Anono chichi. Ah. Huyu nani kama mimi nachagua timu alafu unataka nipiga hapa. Ni namba. Hello?
Hello.
Eh.
Unaongea na Godfrey?
Ati go?
Unaongea na Godfrey kutoka Sun King.
Oh, habari ya mchana.
Salama sana, natumai nazungumza na Bwana Kevin.
Huyu ni Benga.
Asante Bwana Benga kwa sababu ni wewe ndiye nimekuwa ninatafuta.
Eh.
Kwa hivyo nilikuwa nakupigia kuhusu malipo yako ambayo umekuwa unayafanya kupitia kwa jina la Kevin.
Oh, Kevin alikuwa hata ndugu yangu.
Ehe. Kwa hivyo Sun King ni account hii ni yako ama ni ya Kevin?
Hapana, si nimekuambia nilichukua taa kutumia ID yake. Unajua nilichukua hiyo taa kitambo sana.
Aha, kwa hivyo yule ambaye ako responsible kulipa ni wewe?
Mimi ndo nalipanga hiyo taa.
Asante, natumai ya kwamba bidhaa yetu iko sawa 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 yote.
Hiyo bidhaa haiko sawa. Kuna zingine waliiba lakini ulikuwa unataka aje wewe sema point.
Nilikuwa naona ya kwamba jinsi nilivyokuwa nafuatilia malipo yako hujakuwa unafanya malipo kwa miezi 3 iliyopita. Shida iko wapi Bwana Benga?
Oh, hata hapo siwezi nika explain. Wewe mwenyewe unajua shida iko wapi kwa sababu kitu ya kwanza unajua uchumi. Nyinyi ndio mlipigia, nyinyi watu mko huko ndio mlipigianga Ruto kura. Sasa mlipigia Ruto, sasa uchumi ya Ruto imekuwa mbaya ndio maana hata tulipi hiyo taa.
Samahani sana Bwana Benga kwa hilo, najua ya kwamba uchumi ni mbaya, lakini ningeomba tu ya kwamba kwa yale ambayo hujalipia, ningependa uanze kufanya malipo yako polepole ili kwa muda ambao tulikuwa tumeelewana uwe ya kwamba umemalizia malipo yako.
Eh. Sasa sijakataa kulipa, lakini pia itabidi muanze kutumia pia akili. Unajua kampuni ni watu, tunajua nyinyi pia ni watu. Itabidi muanze kutumia akili kwa sababu sasa hii uchumi mimi siwezi nikatoa pesa ndugu yangu, nikaenda nikalipia loan ya taa. Saa ile mahindi watu wanalala njaa wakuli. Afadhali nishughulike na tumbo kwanza, loan mahindi ikikomaa ikirudi chini, mimi nitalipanga hiyo taa bwana.
Hilo nimelielewa ndugu yangu, na ndio maana nimeliweka katika nimelielewa sana, na ndio maana nauliza ya kwamba kama inawezekana uweze kufanya malipo polepole katika.
Mimi nimesema nitaanza kulipa hiyo taa wakati mimi mwenyewe nitakuwa na pesa ndugu yangu. Kama unaona uko na haraka unaweza chukua hiyo taa, unaweza kuja ukachukua. Lakini tena haitakuwa solution. Wewe ni uvumilie, uchumi irudi chini, mimi nitaanza kulipa hiyo taa.
Sana Bwana Benga, natumai ya kwamba ni vizuri tuelewane kwa sababu bidhaa hiyo sio yetu tena, ni bidhaa yako, na ndiyo maana nimesema ya kwamba ufanye malipo kidogo kidogo.
Sawa?
Kama ulikuwa unalipa shilingi 50, najua umekuwa ukilipa 50, ufanye malipo ya shilingi 30, tutakufungulia bidhaa utaitumia.
Sasa kama hiyo taa ni yangu, hiyo bidhaa ni yangu, mbona mnanifuatilia? Si mwache mwenyewe nifanye venye najua. Ama
Ni vizuri, lakini bado haijakuwa yako katika hali ya ukamilifu. Ndio maana nasema ya kwamba ufanye malipo polepole, alafu baadaye tutakuachia bidhaa. Lakini kwa sasa ningependa ya kwamba ufanye malipo ya shilingi 30, alafu baadaye tutakufungulia bidhaa uendelee kutumia bidhaa. Kwa hivyo natumai ya kwamba kimeeleweka vizuri ndugu yangu.
okay, hapo nimekuelewa sasa.
Ni hivyo tu ya kwamba unapofanya na sisi huku tutafanya juhudi zetu kama kampuni tukufungulie bidhaa na uweze kufurahia huduma zetu kama wanasanki.
Okay, asante.
Shukran sana ndugu yangu. Haya, sasa labda una swali katika muktadha huo?
Hapana, swali wewe ndio umenipigia sasa sina swali lingine. Nilikuwa nachagua chagua timu hapa.
Asante.
Nataka nibeti. Nikikula hata naweza kulipa kesho kitu.
Asante ndugu yangu.
Haya, sawa.
Siku njema.
Haya pia nawe. Hawa watu wanasumbua bwana. Barua.